Katika unabii. So kwa kitabu yako uandike jina unabii. Unabii.
James. Dada.
Haya. Jambo la pili, unabii ni nini? Unabii ni nini? Tupatie mtumishi Hosea ngapi?
Hosea
Hosea 10.
mstari wa 4.
Soma. Unabii ni nini? Hiyo unabii ni nini? Unabii ni nini? Jafika Hosea 10:12, usiandike kwanza. 10:12.
Okay, 10:12, jipandieni katika haki.
Haya, sawa. 12:10, soma kwa haraka.
12:10 inasema
Yeah. Aha.
kwamba tena nimenena na hao manabii,
Ndio. Anasema tena nimenena na hao manabii, na mimi Mungu nimeongeza maono,
nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii
na kwa utumishi wa manabii nimekuwa nikitumia mifano.
nimetumia mifano.
Kwa hivyo unabii ni injili ya Kristo kwa njia ya mifano. Hivyo. So tumeandika unabii ni nini? Ezekiel Hosea 12:10 nasema unabii ya kwamba Mungu amekuwa akinena na manabii kwa njia ya mifano, na kwa utumishi wa manabii amekuwa akitumia mifano. Kwa hivyo unabii ni injili ya Kristo kwa njia ya nini? Mifano. Sasa namba 2, kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo 1 mstari wake mdogo ni wangapi? Wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu.
Nasema ufunuo wa Yesu Kristo,
Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo. Sasa nataka tu hiyo utaongeza na hiyo Hosea. So kwenye kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa Ufunuo 1 mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema Ufunuo huu, kitabu cha Ufunuo ambacho ndio unabii tunaenda kusoma, anasema ni ufunuo wa Yesu Kristo.
ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu
Huo ufunuo wa Yesu Kristo alipewa na Mungu,
awaonyeshe watumwa wake
na alipewa na Mungu ili awaonyeshe watumwa wake
mambo ambayo hayana budi kuwako upesi.
mambo ambayo yameandikwa katika kitabu cha Ufunuo. Ni mambo ambayo hayana budi kuwako upesi.
Upesi.
Ni yani atakuwa upesi, ni lazima yakuwe na tena ni haraka. Ehe, alafu
Ongeza light. Nione vizuri.
mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika
Na huyu Yesu akachukua hayo mambo ya ufunuo akatuma akapeana kwa mkono wa malaika,
amuonyeshe mtumwa wake Yohana
na malaika afanye kazi ya kuonesha mtumwa wake Yohana,
aliyelishuhudia neno la Mungu
ambaye Yohana yeye ndiye alishuhudia neno la Mungu first
na ushuhuda wa Yesu Kristo,
na ushuhuda wa Yesu Kristo.
yaani mambo yote aliyoyaona.
Yaani mambo yote yale ambaye aliyaona. Tutaangalia ni mambo gani ambayo aliyaona. Alafu sasa wanasema kwa vile amepatiwa na akaandika na akashuhudia mambo yote aliyoyaona, anasema kwamba heri
Heri, heri asomaye
heri anayesoma.
na wasikiayo maneno ya unabii huu.
Hebu rudia, kuna kitu umesahau. Heri asomaye na wao
Oh, heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu
na wale wanaosikiliza maneno ya unabii huu. So ni tunasoma unabii. Si umesikia inaitwa unabii?
na kuyashika
Na tena wakati tunasoma tunafunuliwa kuhusu unabii, make sure umeshika.
yaliyoandikwa humo.
Na ushike sio yaliyo nje ya hii vitabu ya unabii.
Ushike yaliyoandikwa humu.
Kwa maana wakati u karibu.
So, kwa sababu kitu ujumbe tu kwa Biblia ule ambao utakujulisha tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi na tumefika wapi ni unabii peke yake. Hiyo siri haikuwekwa kwa Injili, hiyo siri ijawekwa kwa sheria, hiyo siri ijawekwa kwa nyaraka, hiyo siri iko tu kwa unabii peke yake. Ndio inaweza kuambia hapa tunakoenda ni nini inaenda kufanyika, hapa mbele tunakoenda ni mambo gani ambayo ulimwengu unapanga, na hapa mbele tunaenda kufika ni nini linastahili kufanyika ili Kristo aje. So hii ndio itakujulisha tu time, kwa maana wakati u karibu. Kwa hivyo anayesoma na kuyasikiliza mambo yaliyo hapa, huyo tu ndio yule ambaye atajua wakati iko karibu. La sivyo itabaki tu ni ile tunakuanga nayo, sawa, lakini hatutajua muda. Danieli 2:28. Pia Danieli 2:28 inafuatana na hiyo Ufunuo. Inafuatana na hiyo Ufunuo. Inatuonesha Ufunuo imesema kwamba kwa maana wakati u karibu. Tutakaposoma na kusikiliza maneno ya unabii tutakuja kujua kumbe wakati i karibu. Yaani kuna venye unafunguliwa macho kwa njia ya kipekee kushinda Wakristo wote. So wewe utakuanga uyuko out of the time, utakuwa uko update. Yaani unajua unapoamka unajua saa hizi tumefikia mahali fulani, saa hizi tunastahili kufanya kitu fulani katika Ukristo. So kitu ambayo itakusaidia tu updates ni unabii, kwa sababu ndio inaongelea maneno yaliyopita, yanayotendeka na yatakayo kuja kutendeka. Sawa sawa. So unaposoma hiyo Danieli 2 mstari wa 8 inasema nini?
2:28 8.
2 mstari wa 28.
Inasema hivi:
Hiyo inafuatana na Ufunuo, inatusaidia kujua pia kumbe unabii inahusu mambo ya siku za mwisho.
lakini yuko Mungu mbinguni
Lakini Danieli akiwa mbele ya mfalme anamwambia kwamba lakini yuko Mungu mbinguni, yule ambaye ni Mungu peke yake anaweza funua siri, yule afunuae siri,
afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza
naye amemjulisha mfalme Nebukadreza
mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Sasa tutaenda tuangalie, wakati tutaanza kusoma Danieli 2, tutatafuta tujue ni mambo gani hayo ambaye Mungu alifunua kwa kinywa, alifunulia Nebukadreza. Sawa. Ambaye hayo mambo Nebukadreza alikufa, lakini yakaandikwa. Tunaambiwa hayo mambo aliyofunuliwa ni mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Kwa hivyo tukisoma huyu Nebukadreza anapatikana which book? Ni Revelation ama Daniel?
Daniel.
Anapatikana Daniel. So tena jambo lingine, kwa hivyo tunaona hizi vitabu, kitabu ambacho ni cha Ufunuo 1 mstari wa 3 imesema kwamba tukisoma unabii na kitabu cha Ufunuo na kusikiliza tutajua time, kwa maana wakati u karibu. Kwa hivyo ni kitu inatu update time, penye tumetoka, penye tuko na penye tunaenda. Na hapa katika Danieli pia tunaona kwamba katika Danieli, uhusiano wa Danieli na Nebukadreza, tunaona kwamba Mungu alifunulia Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Kwa hivyo Ufunuo na Danieli yanaongea mambo yatakayokuwa siku za nini? Za mwisho. Yeah. Kwa hivyo sasa tunaenda kukua updates, yani macho zinaenda kufunguka kufunguka. Sasa sawa. Very good. Jambo lingine, point nyingine pia tunasoma, tunajaribu kuangalia hii topic ambayo tunasoma itakuwa na umuhimu gani kwetu. Wakati tunamaliza time yetu kuja hapa, je, tutafaidika? So tunajaribu kuangalia tukizichimba, tuangalie je, maandiko inasemaje kuhusu hii mambo. Sawa? Hii unabii. Haya, hii unabii ya Danieli, keti hapo toto. Hii unabii wa Danieli, unabii wa Daniel. Danieli ikiandikwa, Ufunuo ulikuwa hujaandikwa. Wakati kitabu cha Danieli kinaandikwa, hata Yesu alikuwa hajakuja. Alikuwa bado, because ni Old Testament. Na wakati Danieli alikuwa anapatiwa ujumbe huu ambaye tutakuja tusome, mtumishi, si tuwekee wanyama wanne. Kuna hii Na kuna hii ingine. Hebu weka wanyama wanne. Wakati Danieli alikuwa anaonyeshwa haya mambo, Danieli alitaka kuyaelewa sana wakati alikuwa anaonyeshwa haya mambo, kwa sababu haya mambo Danieli ndiye aliota ama aliona katika maono. Wakati alionyeshwa simba, akaonyeshwa dubu, akaonyeshwa chui, akaonyeshwa mnyama wa kutisha ambaye ni mnyama wa nne. Danieli, na bado kuna mambo, kuna beberu, ongeza beberu. Wakati alionyeshwa ile sanamu, akaonyeshwa ndio hiyo ya. Wakati alionyeshwa ile sanamu, rudi tena nyuma, hii za Ufunuo, hii za Ufunuo.
Oh, nataka za nini?
Yuyu. Wakati alionyeshwa yule simba, akaonyeshwa dubu, akaonyeshwa chui, akaonyeshwa mnyama wa nne. Kisha Danieli 8 akaonyeshwa beberu na akaonyeshwa kondoo mume. Sawa sawa. So haya mambo yote yanahusu tu siku za mwisho. Umeona? Yanahusu siku za mwisho. Danieli, rudi sasa katika ile picha. Rudi katika ile picha. Rudi katika ile picha. Ile ya kwanza. Danieli alitaka sana kuelewa ni mambo gani haya ambayo alikuwa anaonyeshwa. Kwa sababu huwezi onyeshwa jambo na uelewi. Hata anajaribu kuelezwa lakini haelewi. Ndio unasikia kitabu cha Danieli tukielekea mwisho. Danieli iko na milango 12. Inaanza Danieli 1 mpaka Danieli 12. Na wakati Danieli amekuwa mzee, anaelekea kufunga historia yake, kumaliza kazi yake hapa duniani kama nabii, na anaelekea kufa, alitaka sana kuelewa haya mambo. Alitaka kuelewa vipi? Danieli 12 mstari wa 4 kwanza. Sikiliza vile ilimsumbua. Danieli 12, Danieli 12 mstari wake mdogo wa 4.
Inasema hivi: Lakini wewe e Danieli, lakini wewe e Danieli, yafunge maneno hayo,
Anasema, lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya,
ukakitie muhuri kitabu,
yafunge maneno haya, yafunge maneno haya, alafu ukakitie muhuri kitabu
ni hata wakati wa mwisho
mpaka wakati wa nini? Wa mwisho. Kumaanisha wakati wake yenye alikuwa anapatiwa ujumbe haikuwa wakati wa mwisho, au wakati wa mwisho haukuwa umeanza. Ndio maanake anaambiwa, si unaona ikosi already tumeanza kuona ni kama kuna kitu ilikuwa inasumbua Danieli kutaka kujua hayo maneno, kuyaelewa yani. Ndio kupewa amepewa, kuandika ameandika, lakini kuyaelewa ndiyo alikuwa ameshindwa. Sasa akataka kuelewa, lakini akaambiwa, lakini wewe Danieli, yafunge maneno hayo ukakitie muhuri kitabu mpaka wakati wa mwisho. Na anaambiwa wakati wa mwisho watu wataenda mbio huku na huku, na maarifa yatafanya nini?
yataongezeka.
Yataongezeka. Kwa hivyo maneno yenye Danieli yalipewa, tukitaka kujua maneno ya siku za mwisho ama ujumbe unaohusu siku za mwisho ama ujumbe ulianzia wapi, yani siku za mwisho zilianzia wapi ama wakati wa mwisho ulianzia wapi na tuko wakati gani, tutaenda tu kwa Danieli. Huyu ndio Mungu aliekea kanisa lake. Kupitia huyu Mungu aliekea kanisa lake la siku za mwisho ujumbe wa kuweza kuokoa. Huyu tu ndiye amepewa. Tena Danieli hajachoka, verse 9. Hajachoka, verse 8 na 9 na 10. Danieli hajachoka, bado tu anauliza.
Nami nikasikia, lakini sikuelewa.
Unajua hii maneno, si ameambiwa verse 4. Ameambiwa verse 4. Ameambiwa verse 4. Anasema na mimi kusikia nilisikia. Nilisikia vizuri sana nikiambiwa nifunge na hii mambo ni ya siku ya mwisho. Lakini sikuelewa.
Ndipo nikasema,
Ndipo nikasema, Bwana wangu, mwisho ya mambo haya ambayo umenionyesha ya wanyama, sanamu, vile watakuja kufanya, kutesa watakatifu, kubadilisha majira, kubadilisha sheria, mwisho wa mambo haya utakuwaje?
E Bwana wangu, mwisho wa mambo hayo utakuwaje? Akasema, enenda zako Danieli,
Yule malaika mwenye alikuwa anamuonesha akamwambia, enenda zako Danieli. Ah, nimechoka. Enenda zako Danieli.
maana maneno haya
Maana haya maneno ambayo umeandika yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
Na alafu ukisoma pale chini inasema kwamba wewe utalala katika uzee wako mwema, utasimama katika kura yako siku ya mwisho. So mambo haya yanahusu siku za mwisho. Haya, sikilizeni siri, ilifungwa. Ati kitabu ilifanywa nini? Ilifungwa. Ndio maana yake kitabu ya mwisho ya Biblia inaitwa Revelation, ama kwa Kiswahili Ufunuo. Inafunua kitabu ambacho kilifungwa Old Testament. Ndio maana yake inaitwa Ufunuo. So unaona mwisho Danieli 12 ndio mlango wa mwisho. So tunapofika Danieli 12 tunamaliza kitabu cha Danieli na tunaacha kitabu kikiwa kimefungwa. So kinafunguliwa New Testament na mtume wa mwisho yule ambaye mitume wote walikuwa wameuawa, yeye peke yake ndiye alikuwa amebaki. Huyo wa mwisho huyo ndiye anaonyeshwa haya mambo na anafunuliwa. So kuna pale tutafika tutasoma before John apatiwe ujumbe wa ufunuo, ilibidi kwanza aoneshwe kile ambacho Danieli alionyeshwa. Umeona? Ndiye aweze kuelewa vizuri. So ndio nasikia mambo yote aliyoyaona. Ilibidi aoneshwe, aletwe katika roho ya Danieli, aonyeshwe kile ambacho Danieli alipewa, ndio ili apatiwe ufunuo wake aandike. Umeona? Hiyo wani hiyo hiyo moja tu, hiyo ufunuo moja. Ukienda ukiangalia hapo nasikia ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu ili aoneshe watumwa wake mambo ambayo hana budi kuwepo. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa mambo yote aliyoyaona, ushuhuda wa Yesu Kristo. So alishuhudia neno kwa sababu Kristo Old Testament alikuwa ni neno, alikuwa hajakuja katika mwili, lakini New Testament anavaa mwili. So ilibidi aonyeshwe John, aonyeshwe ndio akuja apatiwe ufunuo. Kwa hivyo sasa tunaposoma Daniel and Revelation ni vitabu ambazo zime connect, zimejiconnect, ziko mbili. Hawezi soma moja, lazima usome zote. Hii imefungwa na hii inafunua. Sawa sawa? Yeah. Jambo lingine pia katika unabii, tunapoenda kusoma unabii, tunaenda kusoma nini ama kutaka kujua nini? Kwa nini tusome unabii? Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka. Kwa nini tusome unabii? Sawa sawa. Yeah. Kwa nini tusome unabii? Haya, umeandika. Number 1, kwa nini tusome unabii? Number 1, Isaia 60 mstari wa kwanza. Kwa nini tusome unabii? Number 1, Isaia 60 mstari wa kwanza.
Nasema hivi: ondoka uangaze,
Biblia inasema ondoka uangaze.
kwa kuwa nuru yako imekuja,
Inaongea na mtu. Ondoka uangaze, sio muondoke. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
na utukufu wa Bwana umekuzukia. Endelea.
Maana tazama,
Maana sasa tazameni, maana tazama.
giza litaifunika dunia,
Kitu ya kwanza, kwa nini tuende tusome unabii? Kitu ya kwanza, jua kwamba nyakati za mwisho giza litaifunika dunia. Sio hii giza yenye tunaona, giza la kiroho.
Na giza kuu.
Watu watakungoja, watu watakuwa wanasema wanajua kweli, watu wanamsifu Kristo, wanamwabudu Kristo, lakini kupitia mnyama wa nne watu walipotezwa. Watu wanaabudu the beast, watu wanaabudu joka bila wao kujua, lakini wanamtaja jina la nani? La Kristo. Watu watakuwa wametolewa katika ibada ya kweli, watakuwa wanafanya ibada lakini ni ibada ya Kaini. Ibada ya Kaini ni gani? Adam na Eve baada ya kutenda dhambi wakafukuzwa, walikuwa na watoto wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Habili, mwingine alikuwa anaitwa Kaini.
Abel. Kain.
Wakati walifika kwenda kufanya ibada, kumfanyia Mungu ibada, mmoja alileta nini?
Mmoja alimtolea mazao ya.
Mazao ya shamba.
Mazao, tuiite tu kwa jumla kwamba mazao ya ardhi.
Mm.
Akaleta sadaka kwa Bwana. Mwingine
Kondoo wa mwaka mmoja.
akaleta wanyama wa kufugwa. Sawa sawa. So tunaona katika hii ibada mbili, moja ilikataliwa, lakini hakukubali kubadilika. Wakati aliambiwa unafanya makosa, hivi sivyo ibada mimi nataka kufanyiwa. Hii ibada ni akili yako na mawazo yako, hii sio yangu. Lakini aliiforce akasema kwamba lazima nikufanyie, la sivyo liwe liwalo. Na yule mwenye alifanya ibada ambayo inafaa akakubalika. Yule mwenye alikuwa na force ibada yake pia ikubalike, aifanye kulingana na vile akili yake inamwambia kwamba hii ni right. Huyo ilibidi badala ya kubadilika na kufuata ibada ambayo Mungu amekubali, ilibidi aongeze makosa juu ya ingine. Alifanya nini? Alienda na ndugu yake wapi? Uwandani, akafanya nini?
Mua.
Akamuua. Badala ya kubadilika. So hiyo ibada hakukubali kuiachilia, aliiendesha. Na ibada haifanyiwi mtu mwingine, ibada inafanyiwanga Mungu. Kwa hivyo kama hautafanyia Mungu utafanyia miungu, si ndio?
Mm.
Kama hautafanyia Mungu utafanyia miungu, lakini si bado wanaitwa Mungu. Unasema huyu ni Mungu wangu, kwa sababu umeambiwa hii ndiyo ya Mungu, umekataa, unafanya hivi. So nyakati za mwisho watu watakuwa wanafanya ibada wakijua namfanyia Mungu, hata waambie no, hawezi kubali kwa sababu watakuwa wamepotezwa. Ndio nasikia nyakati za mwisho, nyakati hizi za mwisho, nuru ni giza litaifunika dunia. Hebu soma, giza litaifunika dunia.
Nasema na giza kuu
Ehe. Na giza kuu, yani giza tena, giza kuu
litazifunika kabila za watu,
litazifunika kabila za watu, watu watakuwa wamepotea.
bali Bwana atakuzukia wewe
Lakini Mungu atakujalia wewe nuru na utukufu wa Mungu utaonekana juu yenu.
na utukufu wake utaonekana juu yako.
Alafu sasa unaambiwa uondoke, ufanye nini? Uangaze. So kwa nini tuende tusome unabii? Kwa sababu giza, Mungu amesema katika maandiko, giza litaijaza dunia. Na tunaposoma unabii, unabii ni taa. Kitabu gani?
Zaburi 119, 119
Sio hiyo. Petro. Unabii ni taa ing'aayo mahali penye giza.
or Petro 1 verse 19.
Yeah. Kwa nini tusome unabii? Kwa sababu giza litaifunika makabila za watu, giza kuu litaifunika ulimwengu, giza la kiroho.
Second Peter or Second Peter 1 verse 19.
Ehe. So alafu sasa tusome Peter iseme unabii kazi yake katika hii giza itakuwa ni nini? Anasema
Nasema nasi tuna lile neno la unabii
ndio, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi.
lililo imara zaidi,
Anasema nasi, si hata nyinyi mjivune. Kwa hiyo utakapopata ujumbe wa unabii wote, si hata ujivune. Nasi tuna lile neno, sio maneno, lile neno la unabii,
lililo imara zaidi,
ambalo hili neno la unabii katika Biblia ndio lililo imara zaidi,
ambalo mkiliangalia kama taa
ambayo hii unabii wakati mnaliangalia, mnalichunguza, mnalisoma, ni kama taa ing'aayo mahali penye giza.
ing'aayo penye giza,
Ile giza ya Isaia 60 ambayo itaifunika dunia yote mzima. Mwenye ako na unabii anajua anatoka wapi, Yupo wapi? Anaenda wapi? Sasa wewe hautakuwa gizani. Hautakuwa gizani, tutakuwa nuruni. Utakuwa nuruni kupitia unabii. Sikiliza, anasema unabii ni kama taa inayong'aa mahali penye giza. Ashumu kwa giza kubwa, alafu uko na kataa, unaonanga ile? Si unaona wewe unajua penye unaenda. Na unajua mwenye hana hiyo kataa hajui penye anaenda. Kwa hivyo unabii ni taa. Kwa nini tusome unabii? Kwa sababu ni taa inayotumulikia nyakati za mwisho, wakati giza limeshika dunia. Umeona? So mtu mwenye ako na unabii kupotea si rahisi. Mtu mwenye ako na unabii kuacha imani si rahisi. Mtu mwenye ako na unabii anajuanga ujumbe ambayo ulimwengu inahitaji. Sasa penye huko unaweza fanya kazi. Penye huko unaweza hubiri. Penye huko unaweza wakilisha Kristo kwa sababu uko na special message ambayo dunia haina. Lakini tukiwa na hii ya kawaida, unasemanga hii ni kazi ya mapasta tu. Because you don't have. Yeah, unabii ni taa inayotumulikia hizi nyakati za mwisho, si ndio? Haya, katika unabii
Excuse me, hebu rudia maandiko ya taa inayoangaza katika giza.
pale. Haya, so
Hii ya Petero waraka wa pili wa Petero 1:19.
Wa kwanza
Wa pili.
wa pili.
1:19.
Tusome ama iko tu sawa?
Nilikuwa tunataka kuiandika.
Very good. Haya, tunaenda katika unabii kutafuta nini? Tunaenda katika unabii kutafuta nini? Andika hivyo. Tunaenda katika unabii kutafuta nini? Kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo 24. Kitabu cha Mathayo 24 verse 15. Tunaenda katika unabii kutafuta nini? Kitabu cha Mathayo 24 verse 15. Inasema nini?
Nasema hivi. Akam 24. Samahani, inasema
Inasema
tazama nimekwisha kuwaonyesha mbele.
tazama, hapana.
O 15.
Kitabu cha Mathayo 24:15.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Basi hapo mtakapoliona chukizo, tunaenda katika unabii kutafuta nini ama kuangalia nini? Anasema basi hapo mtakapoona chukizo la uharibifu.
lile lililonenwa na nabii Danieli
Ili chukizo, tukitaka kulielewa hii chukizo la uharibifu linachukiza Mungu sana na limetufanya sisi pia tumchukize Mungu tukidhani tuko right. Anasema hili chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli. Hiyo
limesimama katika patakatifu.
ni Old Testament. Alafu tunaambiwa tena hiyo already Danieli ameandika kitabu gani? Kitabu cha Danieli. Kwa hivyo tukitaka kuelewa chukizo la uharibifu, yule mwenye anasema basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limefanya nini?
Mm.
Inasema limesimama katika patakatifu.
Limesimama. Ni nani mtakatifu?
Mungu
Mungu anakaa sehemu yenye anakaa inaitwa takatifu ama si takatifu?
Takatifu.
Very good. Na hakuna mtu mwingine mwenye anaruhusiwa kukaa pahali patakatifu. Lakini hii chukizo la uharibifu ni chukizo kwa sababu lilikuja likasimama na likakaa pahali penye hapa haimpasi ama halipasi, halistahili, sehemu ambayo halistahili, likakuja hapo. Basi sasa Yesu anasema, huyu ni Yesu anasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama patakatifu, asomaye.
asomaye na fahamu.
Bwana Peter, umesikia? Msisome mkakosa kufahamu. Wewe kuja hapa chukua, wewe chukua vile Kristo anasema hivyo kwa maandiko peke yake. Yaani hata usitake kushughulika mambo mengi. So anasema asomaye na afahamu. Sawa sawa. Ukisoma make sure unafahamu. Kwa hivyo unahitajika kufahamu. Sasa tunaenda katika unabii kutafuta nini? Hiyo si tumeandika hivyo. Tunaenda kuangalia huyu chukizo la uharibifu.
ni nani?
Mm.
Sawa. Huyu chukizo la uharibifu kuna pale penye tena ameongelewa. Tutaangalia, si umeandika hiyo jibu, hiyo itauweke swali kwa sababu itajibiwa. Tumeuliza kwamba huyo chukizo la uharibifu ni nani? Hiyo ndio tumeandika. Haya, pia huyu chukizo la uharibifu amezungumziwa katika kitabu cha Yohana 5:43. 5:43.
5:43. Anasema mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Anasema huu ni Kristo, huyu ni Kristo anazungumza, huyu ni Kristo anazungumza na waandishi na Mafarisayo, wale wenye siku zote walikuwa wanampinga katika ministry yake wakati alipokuwa anafanya kazi ya uinjilisti, wakati alipokuwa anahubiri. Sasa Kristo anawaambia hivi, akiangalia siku nyingi zijazo, akiangalia miaka mingi zijazo, kwa sababu Kristo ana uwezo wa kuangalia. Hebu kwanza tuonyeshe hiyo kitabu cha Yohana 2 mstari wa 25. Alafu rudi tu hapo hapo. Hiyo ni kionjo, yani kionjo tu ya kwamba Kristo ako na uwezo, hana haja hata umwambie kitu, ana uwezo wa kuangalia miaka mingi. So wakati aliangalia miaka mingi, ndiye akakuja akazungumza kwenye kitabu cha Yohana 5:25 43. Lakini before asome hiyo, hebu tuangalie ana uwezo gani?
na kwa sababu
Ehe.
hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu,
Yesu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu,
kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu.
kwa maana Kristo mwenyewe hana haja ukuje umweleze habari za huyu, habari zako wewe umweleze habari zangu, kwa maana alijua yaliyo ndani ya mwanadamu. Ana uwezo huo. So katika hiyo Yohana 5:43, wakati aliangalia miaka mingi zijazo, alipoangalia miaka mingi zijazo kwa uwezo wake, akiwa pale na waandishi na Mafarisayo, alisema nini?
Anasema
Anasema hiyo 40, hiyo 5, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, mimi nimekuja kama nimetumwa na Mungu.
mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei,
Kristo alikuja akawaambia nimetumwa na Mungu. Hii kazi yote ninafanya ni Mungu amenituma, sio yangu, ni yeye aliniamuru nifanye hivi. So anawaambia mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamfanyi nini?
hamnipokei.
Hamunipokei, hamkunipokea.
Mwingine akija kwa jina lake,
Lakini mwingine atakuja after mimi, mwingine atakuja kwa, na huyu atakuwa ametumwa na Mungu, atakuwa amejituma mwenyewe, yani amekuja kwa mission zake. Anasema na mwingine atakuja kwa jina lake mwenyewe, lakini
mtampokea huyo.
huyo atapokelewa. Huyo na mikono miwili, dunia mzima. Ai, wewe ndio ulikuwa unataka nini? Lakini Kristo Mwokozi walimkataa. Je, huyo mwingine ni nani? Andika hapo. Huyo mwingine ni nani? Tutakapoenda kusoma katika unabii, haya ndio maswali pia mojawapo ambayo muhimu tutakuwa tunajibiwa. Huyo mwingine ni nani? Haya, pia katika unabii tutafunuliwa jambo lingine, tutafunuliwa neno lingine katika unabii. Gani? Gani hiyo? Yuda 1, kitabu cha Yuda 1 mstari wa 3 na 4. Huyo sio umeandika, huyo mwingine ni nani? Tutajibiwa pale, na wakati itajibiwa unaweka tick, unaweka tick. Anasema
3.
ndio,
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia.
huyu ni Yuda ambaye ni ndugu ya Yesu. Wale ambao mwanzo mwanzo hawakuwa wanamtaka Yesu, hawakuwa wanamwamini Yesu. So huyu Yuda wakati alikuja kuona kazi ya Kristo mpaka amefanya, amemaliza, ameenda, ndio ndugu zake na dada zake na wa familia yake ndio walikuja wakamwamini, wakajua kumbe huyu hakuwa tu ndugu vile tulikuwa tunafikiria, kumbe alikuwa ni mwana wa Mungu. Ni mama yetu tu alitumika ili kutimiza maandiko, ndio wakajua. Sasa akashindwa, nimechelewa hii muda yote, wei, wei, wei.
Ndaandikia watu nini sasa? Ndaandikia watu wenye wamemwamini Yesu nini? Wapenzi, nilipokuwa nikifikiri.
Nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote.
Hebu anza tatu.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana
kuandikia habari ya wokovu
kuandikia habari ya wokovu ambaye huu wokovu ni wetu sisi sote,
ambayo ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye
naliona imenilazimu, yaani hiyo ni kitu imemsukuma, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye.
kwamba
Hii ni onyo, ili niwaonye ya kwamba
muishindanie imani
Bwana si mchezo, kwa sababu yeye anajua mwanzo vile ilikuwa tricky ya wao kwamba muamini. Umemwamini too late. Ili kwamba niwaonye muishindanie imani
waliokadhibiwa watakatifu mara moja tu.
waliokabidhiwa watakatifu mara 5, mara 10, mara 2.
Moja tu. Moja. La.
Watakatifu walikabidhiwa imani ngapi? Imani ni ngapi? Kitu moja. So anasema hii imani hauingii vile unapenda. Imani hii ya kweli ya wenye walikabidhiwa watakatifu hutaichagua. Sawa, hii hauichagui, ni kwamba lazima uishindanie. Niwaonye ili kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa hivyo hiyo Yuda inatuonesha imani yenye ilipeanwa na Mungu kwa hiyo ulimwengu ni moja. Waefeso 4, hiyo Waefeso 4 inashikana na hiyo kitabu cha Yuda. So inaongelea tu topic moja, inazidi kuongelea imani moja. Alafu sasa tuweke swali. Tutaweka swali kwamba hizi imani zingine ambazo zipo duniani zilitoka wapi? Anasema nini? Waefeso 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Anasema,
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana,
kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa, ni Paulo anaongea, mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, mwenende katika unyenyekevu ambaye si chache yote, na upole.
mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole,
Tuwe watu ambao ni wapole, na tuwe watu ambao ni wa kuvumilia, sio kata tamaa haraka.
kwa uvumilivu, mkichukiliana katika upendo
Tuwe watu ambao ukiona mwenzako amelemewa usitake advantage kumtusi ama kumdhihaki katika Ukristo. Tuchukuliane kwa hali vile hali yako ilivyo, vile hali yako ilivyo, udhaifu wako yenye uko nayo, yenye mimi niko nayo, tuchukuliane kwa upendo
na kujitahidi
na kujitahidi kung'ang'ana, kujitahidi.
kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha imani.
Imeanza. Tujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha imani, katika kifungo cha amani.
Mwili mmoja
To make sure. Imeanza moja moja kama ile ya Yuda. Mwili mmoja,
na roho mmoja,
roho moja,
na kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
tumaini ni moja, na wito wetu ni mmoja tu. Tumaini letu ni moja.
Moja.
Na ni gani? Tumaini ni gani? Na tumaini gani wewe? Wewe ndio Deno.
Nini?
Deno jana ulifika?
Sikufaulu.
Huko sijali. Mungu ametujalia. Pole pole tu. So tumaini letu ni, tumaini lako ni siku moja.
Ni mbili kwa moja. Tumaini ni moja.
Ni gani?
Mtumainia Yesu.
Ai. Unajua kwa hii maisha tunaishi bila matumaini. Kwa hii maisha mtu ambaye hana Kristo, ya kwamba ni kwa nini tunaishi bila matumaini ya kuishi milele?
Hmm?
Ni kwa nini tunaishi bila tumaini ya kuishi milele?
Sababu tunakufa.
Kwa nini tunaishi bila matumaini ya kuishi milele hapa?
Sababu tunakufa.
Kwa sababu tunakufa.
Mm.
Lakini wakati tunapomwamini Kristo na kumtegemea na kuamini maneno yake, tunaamini siku moja hata tukifa tutafanya nini?
Enda
Tutafufuliwa na tutaishi milele. Na akija kama tuko hai, baada atatubadilisha mili yetu na tutaishi milele. Kwa hivyo tumaini letu ni moja tu, ni uzima wa milele. Tumeitiwa uzima wa milele kwa sababu ndiye ilikuwa ndio star
Huyu ni nani?
Raheli. Kwa sababu Raheli, the plan of God, mpango wa Mungu ilikuwa ni sisi tufe.
Hapana.
The book of Genesis, before sin, kabla ya dhambi. Plan ya God kutuumba ilikuwa ni sisi tufe?
Hapana.
Hapana, tuishi milele. Sasa tuna hiyo matumaini ya kwamba siku moja Kristo akija tutaishi milele. Anasema katika wito wenu ni moja na tumaini lenu ni moja. Wito wetu ni kwamba tumeitiwa uzima wa milele. Alafu amesema mwili mmoja, lakini hiyo ndarudi saa hii hapa. Amesema
Bwana mmoja,
ndio hiyo, Bwana mmoja, imani moja,
imani moja, ubatizo mmoja,
ubatizo mmoja,
Mungu mmoja.
Mungu mmoja. Sasa sikilizeni. Je, Biblia inaongelea kuhusu imani moja ambayo aliyepeana ni Mungu na aliwapa watakatifu. Watakatifu ni wale wa Biblia. Wenye wameandika Biblia ndio watakatifu. Hatutafuti watakatifu wengine hawa ambao tunaambiwanga wa mtakatifu fulani, mtakatifu fulani. Hapana. Watakatifu ni hawa ambaye kila mtu anafaa kujenga hapo. Watakatifu ni hawa, mtumishi. Si before ndio turudi hapo katika hiyo Waefeso, tupatie Efeso 2 mstari wa 20. Watakatifu ni hawa ambaye sisi tunafaa kujenga imani yetu kwa hawa. Hawa ndio kila kitu. Anasema
Mmejengwa juu ya msingi,
Waefeso 2 mstari wa 20 anasema
mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
mmejengwa, umesikia Ryan? Mmejengwa juu ya misingi ya msingi, hata si misingi, msingi wa mitume na manabii.
Msingi mitume na manabii.
Sawa. Kwa hivyo imani yetu, imani yako unafaa kujenga si kwa Saitoti, si kwa mtu yoyote, si kwa mawazo yako, ujenge juu ya msingi wa mitume na manabii. Nataka niwaulize hivi, hii kitu imejileta. Manabii waliandika agano gani? Biblia iko na maagano mangapi?
Mbili.
Mbili. Ya kwanza,
Agano la Kale, Agano Jipya.
ya pili. Very good. Ni agano ipi ambayo manabii waliandika?
La Kale.
Agano la Kale.
Very good. Na ni agano jipi ambayo mitume waliandika?
Jipya.
Agano Jipya. Kwa ufupi, si manabii walikufa. Sasa mtu akikwambia ujenge juu ya misingi ya mitume na manabii utawatoa wapi? Unajua unaweza anza ku reason, lakini tunao manabii na mitume saa hii kupitia nini? Maandiko. Kwa hivyo imani yetu tunafaa kujenga kwa maandiko ambayo Mungu aliwapatia manabii na akawapatia mitume. Tunamaanisha Old Testament and New Testament. Si ndio? Haya, mtumishi.
Naam.
So tunataka jambo moja. Hebu tuongeze fungu moja alafu tena turudi katika hiyo Efeso. Matthew 13:52. Kitabu cha Mathayo 13:52. Kuna venye anaongea anasema unafaa tukiwa tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, kile unastahili kuongea kinafaa kuwa, kile unafaa kuwa nacho kinafaa kuwa ni vitu vya kale na vitu vipya. Anasema nini?
Akawaambia,
Akawaambia, huyu ni Yesu anaongea na mitume wake.
kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni
Kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni
amefanana na mtu mwenye nyumba atoayo katika hazina yake
amefananishwa na mtu mwenye nyumba atoae katika hazina yake, katika store yake, vitu vipya na vitu vya kale.
vitu vipya na vya kale.
Namaanisha hivi, ukijengwa katika msingi wa mitume na manabii, unatoa vitu vipya na vitu vya kale. Vitu vya kale inasimamia Old Testament na vitu vipya inasimamia New Testament. So unafaa kutoa vitu katika hazina, hazina si ni moyoni, na hapo ndo tunaweka maandishi maneno la Mungu.
Mbili.
So hufai kuweka New Testament peke yake ama Old Testament peke yake, tunafaa kuweka zote, tuwe na hiyo light yote. So ukifika mahali una quote zote, unatoa zote, na then inaashiria mitume na manabii. Sawa sawa. So imani hii ambayo tunajengwa juu yake, imani moja ilikabidhiwa mitume na manabii. So sisi tunajenga tu hapo, na kwa kujenga, kujenga ni kusoma. Sawa sawa, ni kusoma tu na kutafakari, kusoma na kutafakari maandishi ya manabii na mitume. Hiyo tu ndio kila kitu by the way. So turudi katika Waefeso. Waefeso amesema imani moja. Sasa iko hivi, tunaanza katika unabii. Imani katika unabii tutafunuliwa imani ya kweli ambayo Mungu alipeana katika manabii ni gani? Sawa? Ya pili, swali. Imani ya pili, kwa sababu imani tumeona ni moja. Imani ya pili na ya tatu. Duniani kuna imani ngapi?
Mingi sana.
Mingi sana, hata haina hesabu. Hiyo imani ya pili ambayo Biblia haijaongea mambo yake, na ya tatu na nne na tano na sita na 100, 100, 1000, mabilioni za imani yenye iko duniani ilitoka wapi? Unabii itatufunulia hiyo swali. Tutajibiwa na unabii kwamba imani ya pili na ya tatu ilitoka wapi. Hiyo ni swali, mkumbuke kuandika. Imani ya pili na tatu na nne ilitoka wapi? Sawa sawa. Haya, jambo lingine katika unabii, mtumishi, katika unabii huu ambao tunaenda kusoma, tumeambiwa mwili mmoja.
Moja.
Mwili mmoja. Mwili ni nini? Wakolosai ngapi? Mwili ni nini? Mwili ni nini katika maandiko? Wakolosai ngapi? Wakolosai 1:18. Mwili ni nini?
Naye ndiye kichwa cha mwili,
Wakolosai 1:18 anasema naye ndiye kichwa cha mwili, yani mwili ni kanisa.
yaani cha kanisa, cha kanisa.
Anasema hivi katika Efeso, amesema mwili mmoja, Bwana mmoja, Roho mmoja, Mungu mmoja. Je, mwili ni nini katika unabii? Anasema naye, Wakolosai ndiye anajibu, naye ndiye kichwa cha mwili.
Ndiye kichwa
Kristo ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa.
cha kanisa.
Kwa hivyo Biblia wakati inaposema mwili inamaanisha kanisa. Sasa amesema mwili mmoja, right? Wakati anaposema mwili mmoja anamaanisha
Kanisa moja.
kanisa moja. Mose ama si Mose? Mose ama nani?
Dennis.
Dennis. Jina yako. Dennis, si ndio?
Deno.
So Deno amesema mwili mmoja.
1:18.
Wakolosai 1:18 imesema mwili ni kanisa. Kwa hivyo aliposema mwili mmoja, tunafaa kuwa katika mwili mmoja, yani ambaye anasema ni kanisa moja. So anaposema mwili mmoja anamaanisha
Kanisa moja.
kanisa moja. Sawa sawa. Hii unabii siwezi ifanya kuwa ngumu kwenu. Kwa nyepesi unaielewa tu, hata once umekuwa mtu mwalimu tayari. So anaposema mwili mmoja anamaanisha kanisa moja.
Moja.
Sasa kwa hivyo kanisa la Kristo ni moja. Duniani kuna makanisa ngapi?
Moja.
Si ni mingi?
Mingi.
Sasa swali ni je, kanisa la pili, la tatu na la nne na kuendelea lilitoka wapi? Hiyo pia tutajibiwa na unabii. Right? Haya, lingine tumeambiwa ubatizo mmoja.
Moja.
Ubatizo mmoja. Ubatizo wa Biblia upo. Ni ubatizo ambao ni wa kuzamishwa ndani ya maji mengi. Sawa. Lakini Hizi batizo zingine, ama mjui kuna ubatizo zingine? Mtumishi, tuwekee hapo ubatizo kidogo, tuwekee hapo ubatizo kidogo. Kuna ubatizo hapa mingi, enda kwa folder ubatizo. Kuna ubatizo mingi sana, mingi. Alafu tutapunguza hiyo light sasa baadaye, tutai reduce kidogo.
Ako wapi?
Kuna ubatizo mingi sana. Hii ubatizo ya pili na ya tatu na ya nne, kwa sababu Biblia imesema ubatizo mmoja. Hii ubatizo ya pili, ya tatu na ya nne ilitoka wapi? Hiyo ndio vitu tunaenda kusoma katika unabii. Ndio vitu ambazo ni msingi mkubwa, itatupatia light kubwa ambayo utaenjoy na utafurahi zaidi, utafurahi zaidi zaidi zaidi. Wacha tuangalie hapa, kuna mabatizo, kuna ubatizo mingi sana hapa ambazo si za maandiko. Tutaangalia pia hizo ubatizo zilitoka wapi na ni nani mwanzilishi wa hizo ubatizo.
Hii faili nilipata hapa kwani?
Ubatizo na by the way, tunaangalia tu kama kuna hiyo picha tunaweza angalia, then tutaweza kumalizia hapo. Kesho tunaingia sasa katika sanamu, tunaanza kusoma, tunaangalia ujumbe ambao uko pale. Nimeiona mahali imefika.
Ni hiyo. Nene sasa.
Haya, tuwekee moja. Haya, huu ni ubatizo, sawa? Huu ni ubatizo. Sasa nataka mniambie kama huu ndio ubatizo ambao unakubalika. Unakuja, anakuwekea miguu, ananawa, alafu maji ingine ananawa kwa uso.
Kweli oh my God.
Hiyo ni ubatizo.
Shida hata ni mwenye anabatiza, si mwenye anabatiza hata.
Unaona, ananawa mapua, anakumwagia maji, amebatizwa, enda. Next.
Na wako laini.
Ndio huyo next. Anakanyagwa mguu, pastor ananawa, ananawa uso.
Ni mwanamke
Huyu sasa ni mwanaume huyu.
huyu anakanyanga
Huyu ni mwanaume.
Mbatizaji ni mwanamke.
Mwanaume ni mwanaume.
Ni mwanaume.
huyu anakanyanga watu miguu ni mwanamke
Ni mwanaume.
Mwanaume.
huyu. Hai, hakuna hiyo mguu ni ya mwanamke
Next. Hizi tutaziangalia. Weka next.
huyo.
Hii sasa ni ubatizo. Umeona, hii ni ubatizo.
Mhm.
Hii ni ubatizo, watu wanabatizwa. Ahe, alafu next. Hii sasa ndio vitu ambazo tutakuja tuangalie. Sasa tuangalie Biblia inaposema ubatizo mmoja, ubatizo wa kweli ni gani? Hii ni ubatizo wa watoto. Nataka niulize swali. Sawa. Mtoto anaamini? Mtoto anaamini? Sasa wakati anabatizwa, anaelewa maana ya ubatizo? Hata ngoja uone vile hatari yake. Ngoja tu uone. Ujue. Sasa Biblia wakati inasema, sasa nataka tujue gani ndio ubatizo. Ni ile ya miguu ama ni hii ya watoto ama ni hiyo ingine ambayo tutaenda tuone.
Naambiwa sijui ama naambiwa aje
Kiti siko hapo.
Songesha mbele kidogo.
Patie hiyo kiti.
Hebu rudisha hapo penye anabatizwa.
kidogo nyuma
Ni hapo twende hapa.
Haya, ona. Unaona kanalia? Anashindwa kamefanyiwa nini? Ajui maana ya ubatizo. So hii ni kubatiza watoto. Je, hii ndio ubatizo wa kweli? Tutakuja kuangalia pia katika unabii. Sasa tuangalie ingine pia.
kuna ingine
The next. Hiyo ni ya watoto, si ndio? Hii ni ya watoto. Haya, sasa tena angalie ubatizo vile mtu anabatizwa.
ona,
Hiyo ni ngapi? Mbili.
mbili, tatu,
Hii ni tatu.
Si ndio? Haya, tena hii ubatizo unabatizwa ukiwa mbele. Sawa? Si nyuma, mbele. Je, sasa hii ndio ubatizo ya kweli ama ni ile ya kuwekelewa miguu ama ni ile ya watoto? Tutakuja kuangalia. Lakini Biblia inasema ubatizo mmoja. Already hapa tumeona method tofauti tatu ambazo zinatumika kubatiza. Je, ni ubatizo wa kweli huo? Alafu weka ingine pia ya haka.
Guy. Yaani
Sasa niwaulizeni,
Uko kwa pneumonia.
Huyu anataka kuua bwana.
huyu mtoto anajua ni nini inaendelea? Huyu mtoto kuna Yesu ameamini?
Hakuna. Hapana.
Ajui. Lakini Biblia inasema nini, mtumishi? Unaposoma Marko, ukiwekea ingine Marko
Mathayo 16.
Ndio hiyo ingine.
anasema, soma Marko 16.
Ndio hiyo ingine.
Hii ni ingine, another one. So Marko 16 verse 15 na 16 anasema hivi, sheria ya ubatizo ndio hii.
Acha tuanzie 15. 16 nasema akawaambia,
Akawaambia,
enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye
Yule atakayeamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Niwaulizeni, mtoto anaweza amini ubatizo? Mtoto anaamini?
Hapana.
Hapana.
Anaamini nini sasa?
Hakuna.
Unaona, sasa hiyo ndio changamoto. Kwa hivyo ubatizo wa watoto hata kwa maandiko hakuna. Watoto wanawekewa mikono. Hiyo ni Matthew 24 verse ngapi, mtumishi? Endelea, weka tu hii. Weka tu, weka. Nataka tumalize twende.
Niweke tu.
Weka. Hiyo ni Matthew 19 verse 13.
Imeandikwa.
Hii nayo ni mrefu kidogo, but hii ni ya kunyunyiziwa maji. Hii ni ile wanachukua maji, unaona vile wanachukua, wanakumwagia, wanakuwekea hapa. Rudisha tu, hii tutaitengeneza then tukikuja tutaweza kuangalia. But ile ni ya kumwagiwa maji, kunyunyiziwa maji. Sawa sawa.
Ni ya
Hii tumeona.
So hiyo ndio ubatizo wa kweli ama hiyo ndio ubatizo gani?
Hii pia ni watoto, haina haja.
Ya Biblia ndio hiyo. Alafu next kuna moja hapa nataka uweke tumalize. Aha. Hii weka hiyo.
This is a rod of correction for y'all bamba.
Toa kwanza, toa kwanza, toa kwanza nikuoneshe. Toa. Hii ni ubatizo ziko, weka hii, weka hiyo tuone.
The same.
But ni the same, kuna ile yenye ilikuwaga full. Hii ni ubatizo.
It's a rod of correction for y'all bamba. Wear good clothes come to church.
Sawa.
Everyone suit and tie up and scratch.
Kiboko unasalimiana.
Hii ni ubatizo.
Eh?
Bad color
Hebu
Kiboko
charts.
ngoja.
unasalimiana.
Napigwa hapo kama hii, unasalimia
Collection pan.
Unakusalimia.
mtumishi, usilete shida.
Ai.
Running.
Usalimia mtumishi.
Stop spitting Unafungwa macho.
Je, hiyo ndio ubatizo wa Biblia?
Your mouth is frowsy. Yeah.
Na
From nothing after the young boys in church.
Kwani ice cream?
Mouth
toa mtumishi. So kitu yenye iko ni hii. Tutakaposoma unabii itatusaidia kujua ubatizo wa kweli ni gani na ubatizo hizi zingine zilitoka wapi na ni nani mwanzilishi wa batizo hizi zote.
Kujua ubatizo.
Na hadi kufikia saa hizi, si umeona hiyo ubatizo ni tofauti. Tumeona ubatizo kadhaa na kuna ile ubatizo ya kung'olewa hii kucha.
Ai.
Unasomewa fungu. Fungu iko ya Mathayo 24, kwanza inafaa isomewe bita 24, Mathayo 24 verse ngapi? 13.
13.
Inasema unaletwa makasi, inaletwa hapa.
Atakayevumilia hadi mwisho nitakayeokoka.
Unashika huyu. Huyu unaitwa nani?
Elisha.
Unashika hivi. Na kwanza sasa tumekwambia uvuke hiyo makucha isikatike hata kidogo. Haya, Elisha tunambatiza kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu na makazi. Na tukiona unaweza kuwa muoga tunakwambia somee Mathayo 24 verse 13. Inasema mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Sasa utakuwa uvumilia. So ubatizo iko mingi sasa, lakini uzuri unabii tumesema ni taa, itatumulikia kujua ukweli ni gani na uongo ni gani, na itakusaidia kupiga tarumbeta.
Nita mwanga.
Haya, kuna wenye wabatizwi kabisa. Hawabatizwi kabisa. Wanasema ubatizo ni wa roho na moto tosha. So maji
Kuna naruka moto.
Hiyo hao nani nilikutana nao juzi tukihubiri pale. So tutakuja kuona ubatizo wa kweli ni gani, maandiko yatatufunulia katika unabii. Unabii itatupatia mambo light. So.
So utakuwa uko safe ukiwa na unabii, uko na light yote ya Biblia. Sawa sawa. Kama kuna swali, karibu bwana. Uko sawa sawa. Karibu mama.
Mimi niko na swali.
Uliza swali. Swali nakubalika.
Nauliza, hiyo imani unaongelea tunafaa kuwa na imani moja, bado itakuwa inaguza Waislamu?
Sijaelewa.
Yaani hiyo imani ya Kristo mwenyewe itakuwa inaguza Waislamu ama venye unasema tutajua ya ukweli, imani ya ukweli bado itakuwa inaguza Waislamu ama ni ya Wakristo pekee?
Yeah. Oh, ni Kiswahili tu hapo naweza sema nijaweka vizuri.
Sijali.
Ni ili wacha niweke hivi kwamba imani hii inawahusu pia Waislamu. So imani hii, imani huja kwa kufanya nini?
Swahili si yangu.
Kusikia
Kusikia. Hiyo ni Warumi 10:17. Tutasoma tu bado. Imani huja kwa kusikia, na kwa kusikia, kusikia neno la nani?
neno la Kristo.
La Kristo. So hauwezi kuwa na imani kama hujapata injili ya Kristo. Sawa sawa. So injili, mitume na manabii, hasa mitume, Kristo alipokuwa anaondoka aliwaambia, enendeni katika ulimwenguni mote mkaihubiri injili. Aaminie na kubatizwa atafanya nini? Ataokoka. Alafu hii injili ambayo inatuletea imani ya kweli inahubiriwa kwa kabila gani na gani? Ufunuo
14 kuanzia 6.
14:6. So itakuwa inawahusu watu wote wa ulimwengu. Ukisikia wewe ndio utaamua ukubali ama ukatae.
Kisha nikaona malaika mwingine
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu.
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
Huyu malaika alikuwa na injili ya milele.
awahubiri hao wakao juu ya nchi
Yeye alikuwa anahubiria si malaika, alikuwa anahubiria wale wanaokaa katika nchi.
na kila taifa
Alikuwa anahubiria kama unakaa katika nchi hiyo, injili na kuhusu. Na tena anaanza kila taifa
na kabila
na kabila na lugha yote na jamaa.
na lugha na jamaa.
4. Kila mtu. So inahusu kila mtu. Injili ni moja. Hii ingine ni mkorogo, ililetwa na yule mnyama, tutakuja kumsoma. Lakini injili ni moja, inahusu kila kabila, lugha, jamaa na kila mataifa. So Mungu awabariki. Labda kuna swali lingine.
Okay, mimi niko na swali kuhusu hapo mahali pa kanisa. Umesema kanisa moja. Nataka unifahamie kwa Biblia kama tunayo kanisa ambayo imetajwa hapo, hiyo ya kanisa moja. Sababu hapa duniani naona kuna makanisa mingi na majina tofauti tofauti.
Tuwekee mwanamke
Yeah.
12.
Sasa umeuliza vizuri, lakini si umeandika kama swali kanisa la kweli ni gani?
Yeah.
Alafu hizi zingine zilitoka wapi? Si ndio? Wanawake wawili, mwanamke
Kahaba.
tuko na huyu mwanamke kahaba. Kuna kitu
Acha kwanza niweke ndio zoom.
katika Biblia, hizo vitu ndo tutajibiwa katika unabii. Katika Biblia tuko tu na wanawake wawili, na hawa wanawake kuna huyu watengeneze hapa, acha watengeneze hapa, alafu ndo tukuoneshe kitu. Kuna huyu ambaye ameketi juu ya mnyama mwekundu sana mwenye kujaa majina ya makufuru. Alafu kuna huyu ambaye joka anafanya vita na yeye. Kesho tutawatengeneza vizuri hapo, tutakuja hapo. So kuna hawa wanawake wawili, sawa? Hawa wanawake wawili, sawa? Huyu kwa Biblia kwanza, sijibu vile sasa unasema, lakini hapo mbele ndo tutapatiwa mpaka majina, kila kitu. Lakini saa hii tu tunataka tupate ile light kwamba katika maandiko kuna wanawake wawili katika Biblia. Mmoja huyu ni Zaburi 137 verse 8, anaitwa Binti Babeli.
Alafu huyu ni Isaia 6 mstari wa 2, anaitwa binti Sayuni.
Binti Sayuni.
Binti ni mwanamke. Huyu ni Zaburi 137 verse 8, na hii ni Yeremia 6 verse 2.
Hata Isaia.
So huyu ni mwanamke ambaye anafanya kazi na shetani. Hili ni kanisa la shetani. Nguvu zenye anatumia katika dunia za kuwavuruta watu waje kwake, watu wote anapeleka kwa huyu mnyama, na huyu mnyama anapeleka kwa joka, ambaye joka ndio shetani. So watu wanaabudu shetani kupitia hii system ya mwanamke na mnyama. Na hapa ni mwanamke ambaye ni wa Kristo, wa Mungu. Huyu ukiwa hapa unamwabudu Mungu kwa sababu amekanyaga mwezi. Mwezi tutaambia inawakilisha nini, lakini inawakilisha Old Testament, si ni lesser light, nuru ndogo, alafu amemulikwa na jua. Vile hiyo Revelation 12 inaongea, jua inasimamia Kristo, nuru kubwa. So hii ni maagano mawili, kanisa ambalo limejengwa kwa misingi ya manabii na mitume, Old Testament and New Testament. Umeona? So New Testament, the founder of New Testament ni Kristo mwenyewe, alafu manabii. Hii ni nyota 12 ilisimamia manabii, yaani mitume wa nani? Wa Kristo. So huyu ako connection na Kristo, ni mwanamke wa Kristo. Shetani anafanya vita na yeye, sawa. Lakini hapa shetani hafanyi vita na huyu. Huyu ni rafiki sasa wa nani? Wa joka. So tuna makanisa mawili. Kwa hivyo huyu tutakaposoma huyu ndio tutajua sasa kanisa hilo moja ni gani na linaitwaje, si ndio? Kwa Biblia.
Na hiyo makanisa iko na majina, hiyo ndio shida yangu. Vile duniani tuko na SDA, Catholic, PCA, ndio nataka kujua kama kwa Biblia tuko na kanisa imetajwa inakuguide. Sasa hiyo ndio kanisa really unafaa usimamie.
Iko.
Nataka tu kujua hivyo.
Kwa Biblia imeandikwa.
Yeah. Sasa hii ipo kwa sababu Mungu hajaficha chochote. Alijua siku moja utakuja uulize swali na utake direct hiyo. So wakati wa kusoma hii mwisho tunasoma tu jina yake na inakuwa si hivyo tu.
Hiyo ndio. Hiyo tu ndio sawa.
Alafu huyu pia tutasoma tu jina yake pia. Itakuwa hivyo hivyo. But sasa tukijibu hii tutakuwa tuko Ufunuo na saa hii hata tujaingia Danieli 2, si ndio? Kesho ndo tunaingia Danieli. Lakini tutakuwa tunaharakisha at least. Kuna swali lingine mtu ako nayo? Haya, tunaweza simama tufunge ama kuna issue?
Lazima tuchukue record tujue tumekuwa na watu ndio wenye wanalipa rent wasiseme ati tulikula pesa yao.
Tujue wangapi wamefika kwa kanisa.
Ama
Ni mzuri tujue tumekuja wangapi leo kwa mpaka na watoto.
oh, hii nilikuwa nishafunza. Nimesahau.
Mimi nimemaliza, kesho tunaingia hasa rasmi. Hiyo ni foundation tu kwanza hiyo. Lakini mara mingi hiyo ni mzuri, hii inasaidianga mtu anajua akienda kwa nabii anaenda ni nini tunaenda kushughulikia.
So kwenye ilikuwa jana,
Na hii nini yako haionekani vizuri.
sasa mimi ndio nafaa nione, si wao. Hiyo ni yako. Peter yuko, si ndio? Alafu tuko na Nicodemus. Kuna Brighton na yuko, si ndio? Tuko na Esther. Tuko na Janet.
Ungeuliza wenye wako hapa tu jina
Sawa. Haya, mwenye hajasikia jina na nianze na wewe.
huyu ni nani? Nani?
Elisha.
Elisha Irene hapa Grace atashika. Mimi nashika tu mafungu lakini majina niachie wao.
Mimi hiyo jina ya pili ndio sijui kama nitashika, tunajua tu Elisha.
Elisha hapo, alafu Deno, Dennis yako, Nicodemus hapo, si ndio?
Dennis, yes. Ndio.
Nicodemus Peter hapo, alafu nani?
Mama wetu huko chini. Oh, huyu ni Rael.
Rael, Lea, Rael.
Rael. Niko na dada anaitwa Rael.
Alafu nani?
Perfect.
Catherine. Catherine tujaandika, si ndio? Catherine hiyo tulikuwa tumeandika.
Sasa iko hivi. Mwingine
Alafu kuna huyu
Martin.
Martin tulikuwa tumeiandika. Ah, tulikuwa tumeandika. Oh, sawa.
Dada, oh, umesema Catherine.
So tuko na class, hiyo ni Dorothy namwandika hapo.
Alafu tuko na Mama Ibra.
Tuko na class, tuko na group ya WhatsApp. Unaweza pata swali usiku. Uweka hapo ndio usisahau. So nataka namba zako za simu ndio tuweke kwa wadi kwa hiyo group. Si inaweza kuwa mzuri? Sasa Elisha ndiye anataka namba yako ya WhatsApp.
0728
0728
70 12
712
92.
92. Haya, Deno
0715 579
15 570 79
259.
259. Rachel
0799
0799
73
73 7
79 59.
59 moja.
Mm.
Alafu niko na Martin
Nani amelala?
0742
0742
825
Angalia, angalia tu nyuma yako.
825
100.
100. Alafu Martin, kwani oh, wai ngoja. Nimeandika Catherine badala kuandika, nimeandika Martin. Ni kanisa. Catherine
0741 600
41 600
039.
039. Doro yako iko WhatsApp? Okay, sawa. Sasa iko sawa. We can now pray. Watu waende wakule lunch, wengine asipigwe.
Nakumbuka kuna klasi ingine nakuanga nayo ya online.
Lunch. Lunch ya masaa.
Acha niingie sasa.
Anasema lunch. Saidi.
Nisema lunch.
Kuna wenye wameamka saa hizi wako kazi wana.
Si tunaweza omba ni tuwa release ili muende.
Saa yake inasema hivi.
Nataka niingie, kuna wanafunzi wengine tuko nao hapa. Waweze kuobserve. Si tuombe. I think kama mtakuwa na swali mtakuja na kesho. Tuombe. Baba Muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umetujalia kuweza kusoma. Tujalie tuweze kufahamu unabii kama vile umesema kwamba tuende tusome kwenye kitabu cha Danieli, tusome inafa. Alafu pia iweze kutusaidia na kutujulisha ni vipi tunastahili kuishi, kuenenda na kutenda. Neno hili liweze kututakasa na kutufunulia mengi ambayo hatuyajui. Kwa kila na mmoja wetu atakapoenda hadi tutakapokutana tena, sifa na shukrani zikurudie. Kupitia kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.
Amen. Weekends ndio hatutakuwa tunakuwa Saturday na Sunday. Na kama mtahitajika na plani nyingine tutapanga, lakini hatutakuwa.